Sasa basi tusalie hapo hapo katika soka. Nahodha wa timu ya taifa ya kinadada Dorcas Shikobe ambaye pia ni mchezaji wa timu ile mabingwa wa ligi kuu ya soka upande wa kinadada Thika Queens. Dorcas Shikobe bwana ameshawasili kule katika nchi ya Cyprus na atajiunga na klabu cha Lakamatia. Na Shikobe inasemekana hivi sasa wakati wote itakuwa anaandikisha ama anasaini yule mkataba ambayo huenda ukamweka katika ligi kuu ya soka nchini humo. Ni mmoja wa wachezaji nyota. Tulizungumza naye mapema sana mwaka huu wakati alipokuwa anajiunga na Thika Queens, akatuangazia baadhi ya ndoto zake. Sikiliza haya mahojiano ya Dorcas Shikobe niliyozungumza naye. Naam, kwa timu yoyote, kwa klabu yoyote hapa nchini Kenya, pengo likiachwa na mchezaji kama Mwanahalima Adams maarufu kama Dogo aliondoka siku chache kuelekea zake Israel, ameacha pengo kubwa katika klabu cha Thika Queens, na tayari uongozi wa klabu hiyo umeniambia kwamba bila kulala, bila kupoteza muda, wamemleta mchezaji mwingine ambaye atajaza pengo hilo tayari kwa msimu ujao, na si mwingine ni Dorcas Shikobe. Yeye ni nahodha wa timu ya taifa ya soka Harambee Starlets, na sasa alikuwa anachezea klabu cha Oserian, amejiunga rasmi na klabu cha Thika Queens kujaza pengo la Mwanahalima Dogo. Nahodha, hebu niambie hii transfer ilikujaje kujaje ulipopigiwa simu kwamba Mwanahalima anaenda na wewe utakuja uingie rasmi kuchukua kujaza pengo lako? Kitu gani kilikuja katika akili yako wakati huo?
Nilikuwa na furaha juu pale penye nimerudi bado ni timu yangu ya nyumbani. So kutoka kwangu Oserian haikukuwa tatizo kwangu. Nilikuwa tayari ku join hiyo timu. Yeah.
Na ulipopata habari kwamba Mwanahalima anaondoka sasa hatimaye dili lake limeiva, kitu gani ulihisi vipi wewe?
Nilihisi furaha juu amekaa siku mingi kutarajia kuondoka. So mi kama captain wa national team nilifurahia. Mungu amsaidie asafiri poa. Mi nimeshukuru na nimefurahia.
Kazi inakuja mikononi mwako Thika Queens, umejipanga vipi? Mnataka, mnalenga nini? What do you want to bring into the team?
Kwa timu natarajia tuwe number 1, hiyo position tuchukue number 1, hiyo ligi yenye tutaanza kucheza na
Mwapokonye Vihiga.
tupokonye hiyo Vihiga, na niko tayari juu hiyo ni timu yangu ya nyumbani. So sina tatizo lolote.
Twende katika timu ya Harambee Starlets. Wachezaji wameanza kwenda kina Corazon, Dogo na wengine wengi tu. Hata kina Shikango labda mwaka ujao watakwenda, na Shilatsu tayari ameenda. Na wewe unaona je, katika mazungumzo na timu yoyote, klabu yoyote, una mpango kama huo siku za baadaye?
Hata mimi natarajia kuondoka, lakini kuna timu ilikuwa inanitaka Cyprus. So pia mimi natarajia kuondoka saa yoyote, na wale wenye wamepata chance mbele yangu, mi nawaombea waende wa fight. Hiyo ni njia yetu sisi wote.
Je, unapopata ofa unaangalia pesa, unaangalia nchi, unaangalia ile soka hadhi yake katika ile nchi, una consider nini?
Na consider kwangu nasema na consider football. Hizo zingine zinafuata juu hii ni talent. So consider pesa kidogo uende huko ufail. Tunaona ni kidogo ni mbaya. So mi na consider football. Ukiendelea hivyo itakuwa poa juu the more ukipata hata timu ni ndogo na ufike pale labda kuna ingine inaweza kukuona kutoka kwa hiyo timu. Unatarajia chance ya kwanza ndio inakuanga better.
Naam. Ulianza soka lako lini? Na club wapi? Ilianzaje hii dream yako mpaka mtu akakuspot alafu ndo ukapata motisha?
Dream yangu mi nilianzia timu ya Western, huko ilikuwa inaitwa Western Commando. Nilianza nikiwa high school, huko ndio nilitoka nikakuja Thika Queens, nikatoka Thika Queens nikaenda Oserian. So nimerudi Thika Queens. Yep.
Na mpaka hivi sasa je, unaizungumziaje career yako, highlight mahali pale ulipofika juu kabisa? Msimu gani ambao hutaweza kusahau?
Msimu yenye sitaikosa kusahau ni hiyo level ya national team na kukua kama captain, si kitu nilikuwa natarajia, lakini kwa uwezo wa Mungu niko hiyo high level. High level yangu naweza sema kwa saa hii ni kukua hiyo captain juu sijapata chance ya kwenda juu.
Je, mnafikiria tutaweza kushiriki miaka ijayo kombe la Afrika? Tutaweza kufika hapa kulingana na vipaji tulivyo navyo?
Lazima tutafika hapo.
Kitu gani kinakufanya uhisi hivi?
Ni juu saa hii mpira ya wasichana inaonekana.
Tunajua saa hii yani tuko na hiyo effort ya kutaka, kila mtu anajua kitu yenye anapigania. Hiyo level iko juu, imefika, iko poa.
Sawa. Kinapoondoka kitu kizuri kwako, unahitaji kuleta kingine kizuri zaidi, ndio watu wazidi kufurahia. Ndicho alichofanya Thika Queens baada ya Mwanahalima Adams kuondoka, wamemleta nahodha huyu wa timu ya taifa ya Naam, kipindi unatazama Zilizala Viwanjani na kama